Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Tuelekee huko jimboni Ituri ambako jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi la Uganda UPDF kupitia operesheni yao ya pamoja kutokomeza waasi mashariki mwa Kongo liitwalo Operesheni Shujaa vilitangaza kuwakomboa na kuachia huru watu wapatao 117 ambao walikuwa mateka wa waasi wa Uganda wa ADF hii Jumatano tarehe 30 Oktoba mwaka 2024. Operesheni hiyo ya ukombozi ilifanyika karibu na mji wa Komanda upatikanao katika eneo la Walese Vonkutu jimboni humo. Kutokana na jitihada zinazoendeshwa na majeshi haya, luteni na msemaji wa jeshi la taifa jimboni Ituri, Bwana Jules Ngongo, kwa niaba ya jeshi la FARDC amedai kuridhishwa na kuimarika kwa hali ya usalama katika jimbo hilo la Ituri, na ni tangu kuanzishwa kwa utawala wa kijeshi katika jimbo hilo la mashariki mwa Kongo, huku akitambua kuwa suala la madini ndo bado lina utata kwa sababu makundi yenye silaha bado yanadhibiti maeneo ya dhahabu na yanazidi kutekeleza sheria zao wenyewe katika maeneo ya uchimbaji wa madini. Luteni Jules Ngongo alisisitiza ya kuwa eneo la Djugu ni mojawapo ya maeneo ya kurejesha katika mikono salama na kulilinda kwa ipaswavyo, kwa maana ni eneo la uchimbaji wa madini linalodhibitiwa na makundi yenye silaha yanayowania na kugombania uongozi wa kuchimba madini kinyume cha sheria. Yaani, licha ya maendeleo katika sekta ya usalama jimboni humo, hali katika maeneo yenye madini bado inatia wasiwasi, na jambo hilo bado linazorotesha uthabiti na kukwamisha maendeleo ya jimbo hilo, alisema Luteni Jules Ngongo. Lakini kwa upande wa raia jimboni humo bado wanaonyesha kutokukubaliana na madai hayo ya Luteni Jules Ngongo, huku sauti nyingi bado zinapazwa kwa kutoa wito wa kuondolewa kwa utawala huo wa kijeshi ulioamuriwa tangu mwaka wa 2021, wakiamini ya kwamba mchakato huo haujazaa matunda yoyote, huku mashirika ya kiraia uwaga yanakosoa mchakato huo kwa kila mara. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.